Karibu tena mtazamaji. Napata rafa yako Eric Petro, unasema unatazama ukiwa Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay. Janet Jano unatazama kutoka Migori. Mtazamaji, endelea kuwasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii. Kenya imenakili zaidi ya visa 1000 vya maambukizi mapya ya virusi vya korona kwa siku ya nne mfululizo, licha ya mito kwa serikali ichukue hatua kali. Takwimu za hivi punde za Wizara ya Afya zinaonyesha kwamba watu 1065 wamethibitishwa kuambukizwa virusi hivyo katika muda wa saa 24 zilizopita na watu wengine 10 wakiaga dunia. Haya yanajiri huku maafisa wa usalama katika kaunti ya Migori wakipelekwa kuhakikisha masharti ya kuzuia msambao wa virusi vya korona yanazingatiwa na wote, hasa uvaliaji barakoa. Nancy Okware na maelezo zaidi.
Kamishna wa kaunti ya Migori Boaz Cherutich amesema maafisa wa usalama wamepelekwa kuwakamata wale wanaokaidi maagizo ya kudhibiti msambao wa COVID-19 kauntini humo. Ameyataka makundi ya utekelezaji masharti hayo katika kaunti ndogo kuanza kutoa uhamasisho kwa wananchi kuhusu ugonjwa huo.
So we are appealing to the residents of Migori to give support to these officers. It is not our intention to arrest and prosecute individuals. But then what we are telling them is that they must observe these guidelines, they must observe the protocols.
But the key thing is that mwananchi must be aware that COVID is real and we need to protect ourselves. Protection starts with us. You know, COVID never comes to you. You go for COVID.
Kwingineko, mwaniaji kiti cha bunge cha Msambweni kwenye uchaguzi mdogo ujao Omari Boga kwa chama cha ODM anaendelea kupokea huduma za matibabu nyumbani baada ya kuambukizwa COVID-19. Boga aliruhusiwa kuondoka hospitalini na kuendelea na matibabu nyumbani baada ya kubainishwa kuugua maradhi hayo. Haya yanawadia wakati taifa hili likinakili visa vipya 1065 vya maambukizi ya COVID-19 kutoka kwa sampuli 7386 zilizopimwa. Jumla ya visa vya maambukizi humu nchini kufikia sasa ni 61,769. Katika muda wa siku 4 zilizopita, taifa hili limenakili visa vipya 4676 vya ugonjwa huo. Wagonjwa 888 wamepata nafuu na kuruhusiwa kuondoka hospitalini, ilhali 1270 bado wamelazwa. Wagonjwa 59 wako katika vyumba vya wagonjwa mahututi, 26 wakitumia vipumulio na 27 wengine wakipokea hewa ya oksijeni. Wagonjwa 80 zaidi wanapokea hewa ya oksijeni wakiwa katika wadi ya kawaida, ilhali 14 wanahitaji huduma maalum.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Wakati huo huo, serikali ya taifa kupitia mpango wa ufufuzi wa uchumi baada ya COVID-19 imetenga shilingi milioni 1 kuwalipa mishahara walinzi 3,500 wa mbuga za wanyama pori za kijamii kote nchini.
We have completed our process and next week we will release salaries for September. So next week we will start releasing salaries for 3,500 rangers, community rangers wenye wanafanya kwa conservancies.
Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.